Unaitwa nani?
Naitwa Dainess.
Da?
Dainess.
Dainess. Umekuja na nani?
Nimekuja na dadangu.
Yuko wapi? Alikuwa amekaa hapo. Kwani una shida gani?
Shida kwa ujumla, siwezi nikasema kama na shida ya kuelezea sana, ila shida ya miguu.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Shida hii ya miguu, kwa mara ya kwanza kabisa kuona hili tatizo, nilikuwa katika mihangaiko yangu, nikawa nimejisikia vibaya, nimejisikia vibaya. Sasa katika ile hali ya kujisikia vibaya, nikawa nimepoteza fahamu.
Mhm.
Nikaenda hospitali, wakanipima pressure ilikuwa vizuri, sukari ilikuwa vizuri. Kwa hiyo nikawa nimepima magonjwa mengine UTI na malaria. Kwa hiyo UTI ikaonekana ni nyingi sana. Kwa hiyo na madaktari nao wakasema pia ndio chanzo labda cha miguu, sababu baada ya kunani pale miguu sana sana huu mguu ndio ulikuwa unashika, yaani unakaza hapa, ile kunyanyua siwezi, unaona, piga hivi hatua siwezi, ulikuwa unashika sana hapa kwenye maungio haya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetumia dawa, nikachoma sindano za UTI, nikasikia kabisa.
Ni mali yako Bwana, ni mali yako yote, ni mali yako Bwana, oh, ni mali yako
Yote ni mali yako.
oh, ni mali yako,
Yote ni mali,
oh, ni mali yako,
yote ni mali yako.
dhabihu ni mali.
Angalia, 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 simama, simama, utoe sadaka, umetoa kwa baba. Utoe sadaka kumzaki Mungu hapa. Utoe sadaka una yaani yeye pale ni safi, ana nini, si ndio? Unaona jamaa, mrandia, sawa. Sana hivi. Lakini hapa Mungu hatoi kama ana nini sasa. Mimi nifundishe mpaka nini? Mungu pamoja.
Huyo ni mdogo wangu, ndio alipata mara ya pili.
Mdogo wako. Bwana shida gani?
Yaani yeye kwa ujumla, yeye anaishi Dar es Salaam, kwake ni Dar es Salaam. Alikuja, tulikuwa tuna shughuli nyumbani, kulikuwa kuna harusi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nilikuja kwa ajili ya harusi, lakini sasa baada ya kuja sikio, nilipokuja katika kupokea utukufu hapa, nilipoenda nikaa nimeelezea, nilivyowaelezea, nikawaelezea kama ndugu, basi tukawa tumetupeana hadi kwamba leo tuje.
Mungu akubariki sana yeye.
Kwa hiyo leo nikawa nimechukua yeye, nina binti yangu na mtoto wangu pia, na yeye akawa amemchukua na mtoto wake, tukawa tumekuja.
Na alikuwa anasali huko Dar es Salaam.
Yaani anasali ndio, yaani tena anasali sana.
Anasali wapi?
Anasali kanisa moja la mitume ndio.
Na mitume. Mitume ndio hiyo sasa. Na ndio imekuwa yaani imekuwa ya kidini sana hiyo. Sasa ni hiyo hiyo. Bado kubadilike. Na kuna kingine la kama la hiyo baadhi. Bado anazidi kumjia Mungu. Mama miwani. Ni huyu ndio kuingia huko. Nenda kwa msomo wa Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Wewe soma irudie. Alafu na Matendo ya Mitume sura ya 5. Wewe soma kumbuka ni bado rudia. Alafu angalie Mungu ndio huyo hapa. Tena maajabu makubwa. Mungu anayeongea dada yuko. Umeelewa hapo? Tuko pamoja. Matendo ya Mitume 5 Kristo rudia. Unaona mama. Rudi kwa Mungu wako au tukie. Ah, bwana ushauri. Sisi kama kukuta Mungu aye Mungu wetu. Tunasema jamani, Mungu aye Mungu wetu. Mama anacho. Kama Mungu ni mbaya, anafanya mambo kama hayo. Muujiza wao.
Heshima, heshima, utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Pokea, pokea sifa Bwana.
Uwe huru, umesamehewa, umesamehewa, uwe huru.
Pokea, pokea sifa Bwana.
Be free.
Heshima, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Pokea, pokea sifa Bwana. Pokea, pokea sifa Bwana. Heshima, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
You are free. You are free.
Una shida gani?
Kumzoea Mungu sio kumtukana.
Umekuwa siku zote
Kumzoea Mungu ni pale usipokuwa na hofu na Mungu, usipotetemeka kwa Mungu, usipoona Mungu akikutendea kama shajaa.
umekuwaje?
Lakini jamani, leo
Na leo wakati unakuja ulikuwa
ndio step ya kumzoea Mungu, utaona kumtukana. Kwa kweli ndio kama mama wana ndio kwa kwanza mtu sio shida Mungu aliye ambaye mchao haongei tena, kuna mchango chini chini.
uko tayari kumtumikia huyu Mungu?
Ndio mama ambaye kwa kwanza ndio kwa hiyo kisina ambaye mama yako ndani karantini hata kwa kwa
Wewe uliyemtesa huyu binti muda mrefu,
lakini baba alipokuwa anaumwa ulikuwa kwanza baba amesha iko Tanga, huwezi kuongea na siku mimi nafikiri mtu kama huyu kwa ndio kwa jamani.
mwachie mateso, mwachie, achie, achie mwili, achie, achie mwili,
Mtu yuko Tanga anaondoa hapo kwenye simu, anakoa kule corona mitaa pale alienda Tanga na anaamka anatembea anaanza kula.
achie,
Kwa hiyo anasema manamba mtu kama huyu kwanza kwa nini? Ili kujenga shuhuda kwa mtu mwingine. Angalia kama akiwalemea, kwa sababu kama kwa chumba. Aisubiri kufa. Jamani, narudia. Mwangalie kama wa Shinyanga. Mtu mwenye oxygen haongei. Mtu anaomba pale pale oxygen inapanda na anakoa mtu anakuja kushapona na anaanza kula huyu. Mtu anakuwa anashangaa. Mnayopokea hayo watu Mungu. Watu wanapoteza wazazi wao. Watu wanapoteza watoto, watu wanapoteza nini? Sasa wewe kuona ni ya kwangu. Ndio maana utakuta sema watu wengine napenda kwa sababu mimi naangalia kwa imani. Pendeni kila mtu ukiona chochote kile sio yako, ni yake Yesu.
achie,
Muda wote unaona kama unatembea jamani. Jamani, mama yako anauma. Labda hivi na hivi na hivi na hivi. Ikawa hivi. Mtu akamwambia wewe bwana mtu kama anataka kutokana corona na ndani.
surrender, surrender,
Hawezi kula. Mtu anaamka anaanza kula. Nitaweka kabango. Na hiyo mambo kwenye profile. Kwani kweli?
achie,
Lakini hamwezi kila mtu ndio na nini? Ndio tume sio na hela. Jamani, tupatike.
choma,
Baba simu yako kwa jina la Yesu. Ili unapopata shida unagusa pale. Yesu anajibu kwa jina la Yesu. Hapa mtu baraka tumechelewa. Tumechelewa. Mama nani kama ni wewe na wewe, mama kwa wewe sio hapo nyuma. Ah, huyu.
achia mwili huu,
Kama kuna wewe mama Dokta, nani yake mama
chawi, achia, achia,
na ilikuwa bado mara moja wapi? Ilikuwa
Achia kwa jina la Yesu.
haya kama wewe unaona. Alafu nilikuzuia, niwazuia swala kwamba kuombea mtu. Niwazuia kwanza hiyo swala. Mungu awatangulie na watakia jioni njema yenye furaha. Sema Bwana Yesu ndio ndani ya moyo wangu
tembea, tembea,
kutumikia, nielekeze wewe, nitakutumikia. Mungu awatangulie.
Natamka kila jeshi kufanya mahali pake, ikiwa ni mishipa, Ikiwa ni mfupa, ikiwa ni muscles au tendons, zote zikae mahali pake in the name of Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wangu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zangu. Asante Bwana Yesu kwa kurejesha. Thank you Jesus. Sasa hivi unaweza kutapika tu chochote kilichoko ndani yako, chochote kilichoko ndani yako kilicholishwa kwa kujua, kwa kutokujua, kwa moto, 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 kila kitu. Moto, tuna moto kwenye figo, moto kwenye ini, moto kwenye tumbo ndogo na kubwa, moto, moto. Operation itaendelea kwa kadri Mungu atakavyopenda, kitatoka wakati wowote. Kwa hiyo ukawa unasikia mguu umefunga.
Nikaendelea na dozi, nikaendelea na dozi, ila baadaye nikawa vizuri.
Unaweza kuongeza sauti kidogo.
Kwa hiyo toka hapo tena sijawahi kusikia ile hali ya kubanwa na mguu.
Ni muda gani umepita tangu uliposikia hivyo?
Nilikuwa toka mwaka jana, yani hali hiyo kunipata ilikuwa toka mwaka jana, ilikuwa mwezi wa kama wa 10 hivi, ndo hali hiyo ilinipata.
Na sasa hapo ulipokuwa kanisani imetokea nini?
Miguu, yani kabla ya maombi nilikuwa nasikia kama huu, sasa shida ilikuwa kwenye huu mguu. Kwa hiyo nilipoenda kutoa sadaka vile nimerudi mguu pia ndo kawa umeshika, siwezi kupiga hatua.
Kwa sadaka umeweza kutoa.
Sadaka nimeweza kutoa kutoka pale mpaka hapo nimetembea tu vizuri, ila nilipofika karibia na sehemu yangu ya kukaa ndo nikawa nimeshindwa kupiga hatua.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Sasa
Tofauti mguu unausikiaje?
naweza
Unaweza kuukunja? Yaani usiulee kama unaumwa. Hapa uko kwenye operation. Hebu testi, jiachie, weka mikono yako. Haya, jaribu huo mguu wako uone unautesti, kuna uzito wowote?
hapana,
Hapana, hamna uzito wowote.
bado unashika hapa, lakini naweza kunini, sababu ukishika, yani unashika sana hapa, ina maana unakuwa kama kuna mtu anakuwa hawezi.
Vita ni vya kiroho. Tunapambana na roho. Weka imani yako moja na kuhakikisha kwamba havirudi tena. Umekombolewa kwenye hizo nguvu zote zilizoingia kwa kujua au kwa kutokujua, ulivyokula vyovyote ulivyolishwa katika namna yoyote ile, visiwe na nguvu tena, viungue na viteketezwe na Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa uwe huru.